Unapoongea kuhusu tissue culture bananas, ni ndizi ambayo inamaliza mwaka moja unaanza kukula. Matokeo yake ni mazuri. Katika shamba letu ama katika nasari yetu tuko na varieties mbalimbali. Tuko na varieties karibu nne, na yote hii ndizi ni ile ndizi ya kuivisha, inachukua 1 year unaanza kukula. Kuna variety ya kwanza ambayo inaitwanga Cranine ambayo ni mzuri sana, ukipanda tu baada ya mwaka moja unakula. Kuna ya pili ambayo inaitwa Fia 17. Fia 17 pia ni ndizi mzuri sana na ni tamu. Ikishaiva color yake inakuwa yellowish and then production yake iko juu. Katika ndizi moja unaweza pata fruits karibu 250 mpaka 300. Inategemea vile unatunza na unaweka mbolea. Alafu kuna variety ya tatu ambayo inaitwanga Giant Cavendish ambaye ni mzuri sana. Ni kama Fia 17 but hii ni fupi. Ni ndizi fupi na production yake ni karibu 200 na kwenda juu. Alafu ya mwisho kuna Giant ambaye ni ndizi fupi sana. Color yake ni black in color na ni tamu sana. Hii ndizi hii mnapoangalia ni ndizi ambayo imetosha kupandwa. Saizi katika hii msimu wa mvua tunahimiza wakulima wakuja wachukue ili waweze kupanda. Hii ni chakula ambaye baada ya mwaka moja unakula. Na katika ile shimo ambayo unapanda, ukipanda moja baada ya mwezi 4, mwezi 5 kuna zile suckers ambazo zinatokelezea. So unaweza kuing'oa unahamisha katika shimo ingine. Ndizi inataka ndizi karibu tatu katika shimo moja. Unapanda moja lakini baada ya mwezi 4 unaona kuna suckers ambayo zinatokezea.
Wakati unachimba shimo, mkulima akikuja hapa Cheptebo huwa tunaelezea jinsi ya kwenda kupanda, ndipo saa aweze kupata hiyo production yenye inatakikana. Kwa kuchimba shimo, nikianza kabisa, unachimba shimo ya futi 3 kuingia chini na futi 3 kwa upana. Kwa hiyo upana itasaidia ndizi iweze kupata chakula ya kutosha, na tunaelewa ya kwamba ndizi ni heavy eaters. Wakati wa kupanda unachimba nusu ya shimo unaweka kando, that is the top soil. Alafu the rest of the soil ile ya chini ndio utaweka tena kando. Ile ya juu ndio utachanganya na mbolea kama wilbaro 2, alafu unatanguliza kwa shimo. Hasa wakati una fill hiyo shimo yako ama unajaza mchanga, usijaze mpaka inakuwa flat. Unaachilia mahali maji inaweza kuja, alafu ina nini, wakati wa irrigation inaweza lalia. Spacing ya ndizi inaenda na variety. Tuko na short varieties ama tunasema dwarf, tuko na tall varieties, tuko na medium. Hasa kwa dwarf varieties huwa tunaweka 3 by 3 meters, alafu ile tall varieties tunaweka 4 by 4 meters, ile medium varieties tunaweka 4 by 3. Utaona production iko juu sana. These bananas you can intercrop with other crops. As you can see ours tumeweka pawpaws, kumaanisha huwezi weka ndizi peke yake, unaweza panda na vitu zingine. Kuna wakati imepata mgomba kama huu ama imepata fruits kama hizi. Ikishapata panji inafaa utoe maua ingine yenye inakauka. Kuna hiyo maua yenye inaonekana kama iko kando yake, hiyo the tip of the fruit. Ukiangalia mzuri unaona maua yenye imekauka, na ikifikia hiyo stage inafaa kama mkulima uweze kutoa so that you prevent a disease yenye inaitwa cyca end rot. The fruit inaanza kurot alafu inaendeleza ikienda kwa stalk.
Inafanya kwa hapa chini na inafanya kwa highland. Licha ya kuwa kwamba hii ndizi inataka tu maji na rotuba.
Ndizi ninasema ni pesa. Kwa vile moja nilikuwa nikikata, unahesabu kama hii itakuwa ndani huko na pieces ili mia 180 hivi. Sana sana yote nikiuza huwa nauzanga na shilingi 10. So ukipiga hesabu ya hiyo elfu hiyo ni hiyo ya elfu ya 282 times 10, 2,820.
Naomba ya kwamba mtutembelee ili mchukue mimea mpande, kwa sababu Mungu anaelewa kwa nini wakati huu wa corona ametuletea tena mvua ili tufanye kazi kabisa nyumbani.